Yo, it's another beautiful day. My name is Deco B. I represent Kiswahili. Upande wa social network, unakumbuka tu Sarah alikuwa mpenzi wa Harmonize, ameenda mahakamani ikiwa ni basi ni anadai talaka, na unajua pale mwanamke anapodai talaka lazima mnagawana mali. Kwa hiyo hili ni swala ambalo limekuwa lina trend sana kwenye mitandao, na kikubwa zaidi ni kwamba Sarah ameweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram akiwa ameandika kwa lugha ya Kiingereza akiwa anasema "Don't bite the hand that feed you more than 4 years." And kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba amesema usije ukaupige au ukaudharau mkono ambao umekulisha chakula zaidi ya miaka 4. Lakini pia kumbuka baadhi ya watu wameweza kumjia Sarah juu na kumkemea kwa hilo tukio, akiwepo Mwijaku DC wa Insta ambaye aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika "Mimi nimeshawajua walio nyuma ya Sarah, niwakumbushe tu hamtaamini kitakachotokea. Mnaweza mkaambulia mataulo na friji la Sayona tu." Akaika hashtag timu Mwambino, acheni kumdanganya Sarah. Chini akaendelea kuandika kidogo, anasema ndoa ilifungwa Kiislamu, tutafata mila na sheria za Kiislamu, so huko unapoteza muda wako. Hayo ni maneno ya Mwijaku DC wa Insta akiwa anamwambia Sarah kuwa hilo mnalolitaka, hiyo timu Mwambino ambayo iko nyuma yako hamtafanikiwa. Oya mwanangu, hayo ndo alikuwa anaendelea kwenye social network. Hii ni Kiswahili TV pia, ili kuweza kupata info na habari mbalimbali usisahau kusubscribe. Karibu sana Kiswahili TV.